Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe ndoto upo barabarani haujui unaelekea wapi, maana 10 kiroho na kibiblia. Ndoto upo barabarani ila haujui unaelekea wapi. Maandiko matakatifu yanasema kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe, lakini pia anakwambia hivi kwamba ukisoma kile kitabu cha Mithali ile sura ya 16 mstari wa kwanza, anakwambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Lakini pia maandiko yanasema kwamba Mungu atayanyosha mapito yako na ataiongoza njia yako ili usiweze kupotea. Lakini pia ukisoma Kutoka 23:23 anakwambia ataagiza malaika wake watangulie mbele yako ili wakufikishe mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi wakatiliwe mbali. Sasa ukiota ndoto hizi ya kuona uko barabarani na hujui unaelekea wapi, na maana hizi, kumbuka kwanza, ndoto ni sauti ya Mungu inayotuambia au ni picha ya Mungu inayotuonesha direction juu ya maisha yetu, lakini pia baraka juu ya maisha yetu, au muda mwingine vita ya kiroho juu ya maisha yetu. Lakini pia barabara huwa ni ishara ya hatima, mwelekeo, hatua, lakini pia uelekeo na matarajio, maono, ndoto zako kwenye maisha. Sasa kuona haujui unaelekea wapi kiroho ni ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya vizuizi, vikwazo, changamoto, matatizo. Sasa ndoto hii ina maana gani? Unapoona hivyo, ina maana Mungu anachokujulisha ni hichi. Kwanza anakwambia kuna kitu unafanya kwenye maisha ambacho hakijathibitika, ina maana unakosa umakini, ina maana kinaweza kukuletea hasara. Hiyo ni kwenye kazi, biashara, huduma. Lakini maamuzi unayoyachukua si ya busara, lakini njia unazoziendea kwenye maisha yako si sahihi, lakini pia huna nguvu kiroho ya kuweza kupata sura na taswira, kwa sababu Mungu anasema yeye ni Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno, na yeye ndo anayeweza kuongoza njia zetu na mapito yetu ili tusianguke shimoni. Ndio maana Yesu mwenyewe akasemaje, jicho likiwa na nuru, likiwa nzuri, ina maana litaweza kuongoza mwili usitumbukie shimoni, lakini jicho likiwa limeharibika, ina maana hakuna kitakachoonekana. Kwa hiyo hapo Mungu anatuonesha hatuna macho ya rohoni ya kuweza kutuepusha na mabaya, kutuongoza, lakini pia mipango, hatima, mawazo, maamuzi yako yawezekana yako sawa. Kumbuka unawaza nini, unafikiri nini, unahisia juu ya nini, na unamtanguliza nani kwenye maisha, kwa sababu maandiko yanasema pasipo Yesu sisi hatuwezi jambo lolote. Watu wengi, kwa nini tunapotea? Kwa nini tunatumbukia kwenye mashimo? Kwa nini tunakosa mwelekeo? Kwa nini maamuzi ya maisha yetu hayazingatii hekima na yaleti matokeo? Ni kwa sababu tunataka tutumie akili zetu, fahamu zetu na hekima ya dunia hii. Sasa Mungu anataka hapo, anza kutumia hekima ya mbinguni, anza kumtanguliza yeye, anza kumrejelea, lakini pia tafuta maarifa yanayohusika juu ya kitu unachokifanya, iwe ni kwenye kazi fulani, biashara fulani, huduma fulani au mahusiano fulani, kwa sababu muda mwingine unapoona njiani hujui unaelekea wapi, inawezekana ndoa yako haionekani itafika wapi, na maana itaishia njiani, au ni kazi yako, au ni biashara yako, au ni huduma yako, au ni watoto wako, au ni chochote kile cha kwako kwenye maisha. Mungu anakuwa anakujulisha uanze kusimama kiroho na kumtanguliza yeye, lakini pia omba rehema kwa yale mabaya yaliyofanyika ambapo Mungu ameondoa utukufu wake kwenye maisha yako. Lakini baada ya hapo wasamehe na kuachilia wote waliokosea. Baada ya hapo tamka baraka kwa majirani, maadui na watu mbalimbali. Baada ya hapo jitamkie ushindi na kutengeneza njia. Baada ya hapo mwambie Roho Mtakatifu aagize malaika, mwambie Yesu aagize malaika wanyoshe mapito yako na kukuongoza njiani ili usije ukapotea, kama inavyosema kile kitabu cha Kutoka 23:23. Kwa hiyo unachotakiwa leo, amua kwa imani kwanza kusoma Kutoka 23:23 kwa imani, lakini pia mwambie Mungu kwamba hakika utastawi, utakuwa juu kwa kutumia kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mstari wa 28, sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 14. Ukisoma hayo maandiko kwa siku 7, lakini pia ukafunga hata mfungo wa siku moja, siku tatu au siku 3 ya it's okay. Au hata usipofunga ukaomba kwa imani na kwa kumaanisha, mimi nakupa uhakika inawezekana. Maisha yako duniani, usikubali mtu yeyote kukupotezea mwelekeo. Watu wengi leo ni watu hawaishi kusudi za Mungu kwa sababu maisha yao yamekatishwa, maisha yao yamebadilishwa, nyota zao zimebadilishwa, hatima zao zimebadilishwa. Msingi ya maisha yao sio ile ile ambayo Mungu amewekea ndani yao. Lakini leo natamka, umefunguliwa kwa jina la Yesu, umebarikiwa kwa jina la Yesu, mapito yako yametengenezwa, njia ya maisha yako imefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, na chochote kilichokuwa ni pando la giza limeng'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Hautokufa, utaishi, utakuwa juu, hutokuwa chini. Mungu ameongoza mapito yako na kila utakachokigusa kitafanikiwa. Utatembea katika neema ya Mungu, utatembea katika vipawa vya Mungu, utatembea katika mamlaka ya Mungu, utatembea katika ukuu wa Yesu Kristo. Leo utakaso uko juu yako. Mungu amenyosha mapito yako na kuondoa vikwazo na giza kuanzia leo mpaka milele. Upanga wa Roho Mtakatifu uko juu yako na kuangusha kila ngome na vizuizi vyote vya giza. In Jesus mighty name. Amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, baada ya maombi hayo, baada ya ndoto hiyo, wewe amini kuna kitu Mungu amekifanya dakika hii kwenye maisha yako. Kumbuka, hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika kwamba kile nilichokitaja kwa jina la Yesu kimekuwa. Wewe amini tu na hakika utaona utukufu wa Mungu. Lakini pia nataka nikukumbushe, tuma maombi kwa imani na kwa kumwamini Yesu. Tuma maombi 3 au 7 au 9 au 12. Lakini pia tutafute kwa ajili ya vitabu na ushauri. Mimi nakupa uhakika wote waliosoma vitabu vyetu wameuona wokovu wa Mungu na wamemwona Roho Mtakatifu na malaika wazi wazi. Watu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani, lakini Mungu ametupa neema kupitia kusoma neno lake. Ndio maana maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini pia maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Usikubali kukosa maarifa. Tumeyaandaa na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu atakusaidia na utaanza kuona maajabu kuliko kawaida. We love you. Jesus loves you so much. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.